Tunayo sababu ya kumshukuru tena Yesu wa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kwa siku nyingine na kwa wiki nyingine ambayo ni mpya ambayo ameweza kutupatia tena.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina sana.
Na baada ya wiki ya kushughulikia ile roho ya uchungu au laana ya uchungu na biashara yake kumalizika siku ya Jumapili kwa ibada kubwa ya kuvuka kwenye mto wa moto na kuzamisha ile laana ya uchungu.
Sawa. Amen. Amina. Amen.
Sasa baba yetu Yesu akampa wiki nyingine ambayo kwamba wiki hii inakuwa ni wiki ya kushughulikia au kupambana na roho ya nyoka.
Sawa. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Na tayari wiki tumeshaianza.
Sawa.
Na ubarikiwe sana uliyekanyaga ibada ya leo, kwa sababu leo ndio kazi inaanza ya kupambana na roho ya nyoka.
Leo leo. Oho.
Manake leo kuna ukurasa mpya unakwenda kufunguliwa.
Aya.
Kwa hiyo mguu wako kukanyaga madhabahuni leo ni hautakuja kujutia kabisa safari yako ya leo ya kuja ngomeni.
Hapa. Oho. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Sasa kwa sababu hiyo tutakuwa na somo fupi sana ambalo litakuwa na dakika chache sana.
Amen.
Kutokana na muda na kulingana na nafasi ambayo tunakuwa nayo ya kuendelea na maombi, lakini pia leo ni kwamba itakuwa ni ibada ya kwenda kuchota maji ya kisima cha maji yaliyo hai. Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Nina uhakika kabisa umekuja na chombo chako leo.
Amen.
Kwamba leo ni kujichotea. Hebu sema kujichotea.
Kujichotea.
Kulikuwa unaishi maisha ya kupimiwa, yale maisha yanakwenda kuwa mwisho leo leo.
Bye, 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 bye.
Utakuwa na maisha ya kujipimia.
Oho.
Utapata kama vile unavyotaka kupata.
Amen.
Utapata, utabaki hivyo hivyo.
Utapata.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutakuwa na somo fupi na lenye kichwa kinachosema kufunguliwa kutoka kwenye laana ya roho ya nyoka.
Amina.
Kufunguliwa, au unaweza ukaandika kufunguliwa kutoka kwenye vifungo ambavyo ni vya laana ya roho ya nyoka.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba baba yetu Yesu alimsemesha siku ya Jumapili ya kwamba hii wiki itakuwa ni wiki ya kushughulikia roho ya nyoka.
Amen. Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Na unaposikia roho ya nyoka, sio kwamba labda ni nyoka yule wa porini.
Sawa. Hapana.
Ndio maana unasikia kwamba roho. Manake nyoka anayeongelewa hapa ni nyoka roho.
Kumbe.
Sio nyoka kiumbe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amina.
Na adui wa mtu namba moja.
Sawa.
Yaani adui wa mtu ambaye ni namba moja katika maisha yako.
Amen.
Ni nyoka.
Amina.
Roho ya nyoka.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Na ndio maana wasomaji wazuri wa Biblia utaona baada ya Mungu kumuumba Adamu na Hawa, alipomweka bustani ya Edeni, unamuona mtesi wao namba moja anakuwa ni nyoka.
Sawa. Nyoka.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Maandiko anasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliwafanya Bwana Mungu.
Amen. Kabisa kabisa.
Akamwendea mwanamke.
Yes.
Na anapomwendea anamwendea na swali la mtego.
Amen.
Na hakwenda labda kwamba kuna kitu chema, ila alienda kuwasababishia anguko.
Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuze sana.
Amen.
Alienda kuwafanya kwamba waanguke ili wapoteze zile baraka.
Amina. Amen.
Sasa unaposikia kwamba ni wiki ya kupambana na roho ya nyoka, kushughulikia roho ya nyoka, ujue sasa ndiyo wiki ambayo ya kupokea matokeo makubwa kutoka kwa Yesu.
Sawa. Ndio. Sote. Wewe. Oho.
Adui yako namba moja akiangushwa, yule joka akiangushwa, wewe utapokea ushindi moja kwa moja.
Ndio. Yes. Ay, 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 ay.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka na malaika zake.
Ndio. Ndio. Amen. Aya.
Lakini Biblia inasema yule joka hakushinda, wala mahali pake kule mbinguni hapakuonekana, akatupwa chini.
Sawa. Ehe. Hey. Wewe. Ndio.
Na joka alipotupwa chini, maandiko akasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo.
Asante Bwana.
Kwa nini mshangilie?
Kwa sababu yule ibilisi ametupwa chini.
Amina.
Lakini kasema ole wa nchi na bahari, kwamba yule nyoka aliyetupa ambaye ni ibilisi na shetani, yeye ana ghadhabu nyingi.
Ole. Amen.
Ole wa nchi na bahari, kwa kuwa huyu ametupwa mwenye ghadhabu nyingi.
Ole. Hey. Ndio.
Lakini ashukuru Yesu ya kwamba kasema na mtumishi wake ya kwamba yule joka anayeleta ghadhabu kwenye maisha yako, hili ndio wiki la kupambana naye, hili ndio wiki la kumshughulikia.
Wewe ndio yule yule, ayayayaya, wewe
Ruka juu, sema anguka
anguka
kwa damu ya nani?
ya mwanakondoo wa Mungu aliye hai.
Sasa tutaanza na kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 3 na mstari wa 17, mstari wa 15. Naomba tusome Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15, tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15. Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Ehe, ndio. Labda rudi mstari wa 14 tuweze kuelewa vizuri.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 14.
Ndio.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
kwa sababu umeyafanya hayo,
kwa sababu umeyafanya yote hayo,
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote Spidi.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ehe.
Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Sawa. Ehe.
Mstari wa 15.
Ndio.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Ehe. Ehe. Funga breki kwanza pale pale.
Oh yes.
Mungu anamwambia nyoka ya kwamba nitaweka uadui kati yako we nyoka na huyo mwanamke. Kumbe tunaposema roho ya nyoka, manake hii ni roho ya uadui katika maisha ya mwanadamu.
Sawa. Kumbe.
Na adui wa kwanza kabisa wa nyoka ni mwanamke.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Mwanamke hapo ulipo, mama hapo ulipo, ujue adui yako namba moja ni nyoka. Kwa nini?
Oh.
Kwa sababu ndani ya mwanamke kuna uwezo, ndani ya mwanamke kuna nguvu, ndani ya mwanamke kuna baraka ya ongezeko.
Amen. Amen. Oh, oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Wamama wote wameshasinzia, hata vigelegele hakuna.
Vigelegele tena kwa Yesu.
Na wakati wametoka tu kusherehekea siku yao hapa juzi tu hapa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa nyoka alipoona ya kwamba, maandiko yanasema nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliwafanya Bwana Mungu.
Ndio. Oh. Wote. Amen.
Unaona maandiko anasema akamwendea mwanamke. Kwa nini asimwendee mwanaume?
Kwa nini?
Alijua kwa mwanaume hakuna kitu.
Hakuna.
Japokuwa ni kichwa sawa, lakini ili kikichwa kiweze kusimama kinamhitaji mwanamke.
Amen. Amina.
Na alijua kwamba ile nguvu ya ongezeko, nguvu ya kuzaa na kuongezeka iko ndani ya mwanamke.
Ndio. Amina. Oh yes.
Ile baraka ya kuzaa na kuongezeka iko ndani ya mwanamke.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen. Amen.
Sasa kila alichoenda kukitafuta sio kumtafuta Hawa, lakini alienda kukitafuta kilichoko ndani ya Hawa.
Ndio. Hapana. Oh, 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 oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Nyoka, kwa nini tunajua sisi sote ya kwamba aliyeumbwa namba moja ni mwanaume Adamu, alafu mwanamke ndio akatengenezwa, kwa sababu mwanamke hajaumbwa, alitengenezwa.
Ni mwanaume. Amen. Amina. Amina.
Wamama hapo ni kama vile wananipiga teka, si kwamba ushindwe.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu aliumba mtu akampa jina lake Adamu, lakini Mungu akasema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia.
Ndio. Adamu.
Hebu sema nitamfanyia.
Nitamfanyia.
Huku mwanzo anasema Mungu akaumba mtu, lakini inapofika swala la msaidizi anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Sawa. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa hiyo na mwanamke yeye ni malaika, na ndio maana shetani kule mbinguni alikuwa ni malaika mkuu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo akaona siwezi kumdanganya Adamu, maana Adamu hanijui, Adamu haliwezi kunitambua, naenda kwa huyu ambaye nilikuwa namuongoza kule mbinguni.
Ndio. Aya. Ni kweli.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen. Amina.
Na alikuwa na siri zote, anajua kwamba nikienda nikimpata mwanamke nimepata watoto wake, nikimpata mwanamke nimempata mwanaume.
Ndio. Aya. Wewe.
Ndio maana akasema ya kwamba Mungu anamwambia nikiweka uadui kati yako ya nyoka na huyo mwanamke, sio mwanaume.
Oho. Ndio. Sawa. Ndio. Hapana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu nyoka hakumfuata mwanamke, hakumfuata mwanaume, Alimfuata mwanamke.
Yes. Amina.
Na alikuwa kuna kitu alikuwa na kilenga ndani yake.
Kumbe.
Alijua kwamba nikimpata huyo mama nimepata ulimwengu wote.
Wote.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwamba wote wanaopita kwenye kizazi cha huyo mama nimewashikilia.
Ndio. Wote. Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Ndio maana ikawa ni virahisi sana hata Adamu kuanguka.
Oh yes.
Tunaposoma kwenye maandiko matakatifu, Mungu alipomuumba Adamu alimkabidhi tu majukumu.
Sawa. Oh yes.
Akamwambia na kuweka kwenye bustani ya Edeni uilime na kuitunza, ikaishia pale.
Amina.
Lakini siku Adamu alipoletewa mwanamke, ndio maandiko anasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke.
Ndio. Amina. Amen.
Lakini kipindi Adamu anaumba peke yake, huo ni Mungu akiachilia baraka, anampa tu majukumu.
Ndio. Ni kweli. Hey.
Lakini mwenye baraka zake alipokuja, ndio Mungu akatamka kuanzia sasa zaeni mkaongezeke.
Ndio. Ay, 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 ay.
Tunaitaka hiyo baraka kupitia ibada ya leo ingie ndani ya kina mama.
Ndio. Leo, leo. Napokea.
Wakina mama, vizazi vyenu vipokee nguvu, vipokee baraka ya kuzaa na kuongezeka.
Yote. Pokea. Pokea. Ay, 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 ay. Ndio.
Ninasema na mwanamke mmoja aliyekuwa hapa, aliyepoteza uwezo wa kufanikiwa, aliyepoteza uwezo wa kubarikiwa.
Yuko hapa, yuko hapa. Ndio. Wako hapa.
Nasema kupitia ibada hii utapokea uwezo wa kubarikiwa, kuzaa na kuongezeka.
Leo, leo. Pokea, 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 pokea. Ndio.
Utapokea nguvu ya ongezeko. Ninasema na mama mmoja ambaye mambo yake hayaendi, biashara haziendi, hakuna kinachoenda, chochote unachokifanya kwa mikono yako kimesimama.
Hapa, Wewe. Ndio. Chochote kile. Ay, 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 ay. Ndio.
Nasema mwanamke mmoja, pokea baraka ya ongezeko.
Wewe, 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 wewe. Pokea.
Ongezeka kiuchumi, ongezeka kibiashara, ongezeka kikarama, ongezeka kihuduma.
Pokea. Pokea. Wewe. Ndio.
Ruka juu, sema naongezeka.
Ongezeka.
Kwa shetani kumfuata mwanamke, alijua nikimkamata mwanamke nimekamata ile nguvu ya ongezeko.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwamba kwa nini Adamu anapowekwa kwenye bustani ya Edeni, Mungu anamwambia uilime bustani na kuitunza.
Sawa.
Imeishia pale.
Yes.
Lakini ukiendelea pale mbele, maandiko anasema Mungu akaona si vyema kwamba huyu mtu awe peke yake.
Amen.
Kumbe mwanamume pasipo mwanamke hajakamilika bado.
Sawa. Kumbe.
Unaona wanaume wanavyounguruma kama.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Mwanaume hapo ulipo, jeuri ulionayo kunilipitia kwa mwanamke mmoja, anaweza ikawa ni mama mzazi, anaweza ikawa ni mke wako.
Ndio. Wewe. Sawa. Hey.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Wanaume, wanaume, hivi wanaume na jeuri yetu hii tulionayo hii leo, pamoja na jeuri tulionayo hivi, bila mama ungekuwepo hapo ulipo leo?
Hey. Hey. Yes. Hapana.
Bila mwanamke ungekuwepo hapo ulipo leo? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Hapana. Amen.
Wapongezwe sana kina mama kwa makofi na vigelegele na miruzi.
Shangwe na vigelegele na miluzi kwa Yesu.
Kwa hiyo Mungu akajua kwa sababu mwanamke yeye ndiye anaendeleza kile kitu Mungu ameanzisha.
Ndio. Aya.
Mungu anaanzisha uumbaji.
Ndio.
Anaposema ni mtume nani, naye ni nani, atakayekwenda kwa ajili yangu akasimame mahali palipobomoka, nimtumie yeye.
Nani? Nani huyo? Ndio. Yes.
Wewe hapo ulipo unaitwa Mathayo, unaitwa Yusufu, ukanyosha mkono ukasema nitume mimi Bwana, nitaenda.
Eh, eh. Wewe. Wewe.
Lakini lazima upite kwenye tumbo la mwanamke miezi 9.
Kabisa kabisa.
Miezi 9 unabeba zile karama 9.
Yes. Amen.
Miezi 9 unabeba yale matunda 9 ya rohoni.
Ndio. Asante Bwana. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Lakini leo umekuwa una ndevu, una kifua na unaanza kumdharau mwanamke.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Manake ni kwamba ndio maana maandiko anasema huyu mwanamke alipoumbwa Adamu akasema kitu kimoja, akasema hivi, huyu mwanamke sasa ni nyama katika nyama yangu na ni mfupa katika mfupa wangu.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Kwa hiyo manake mwanaume unaponyanyasa mwanamke, ujue unanyanyasa mfupa wako mwenyewe.
Oh, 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 oh. Yes.
Hawaelewi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina.
Hebu soma hilo andiko la Mwanzo, labda wanaweza wakanielewa.
Ile Mwanzo sura ya 3 kuanzia pale mstari wa kwanza, tusome kwa spidi sana sana sana.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa kwanza. Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani?
Ndio. Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula.
Sasa nataka urudi sura ya pili na mstari wa 23. Mwanzo sura ya pili mstari wa 23.
Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 23. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu.
Akasemaje? Sasa huyu mwanamke ni mfupa katika mifupa yangu na nyama na katika nyama yangu, Basi ataitwa mwanamke kwa sababu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu.
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Oh, yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na ndio maana mwanaume ukimnyanyasa mwanamke ukamwonea kweli kweli, sahau kufanikiwa.
Oh.
Kwa sababu ukipiga umepiga mfupa wako. Ukimdharau umedharau nyama yako mwenyewe. Najua hapo baba watachukia, watakasirika, lakini ndio kweli ulivyo.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sasa nyoka akawa mwerevu, akaona kwamba huyu mama ni mfupa katika mfupa ya mwanaume, ni nyama katika nyama ya mwanaume.
Ndio. Wewe
Kwa nikimgusa mwanamke, nikimpiga mwanamke, nikimkamata mwanamke, nimekamata na mifupa ya mwanaume, nimekamata na nyama za mwanaume.
Ndio. Aya. Ndio.
Wewe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana akaenda kwa Hawa. Wapendwa, kuna nguvu kubwa sana ndani ya mwanamke, ila uijui tu. Nawe mama polipo unajiona, unajiita ni dhaifu, unajiita si chochote, ni nyoka alikunyang'anya uwezo wako ndani yako.
Kumbe.
Sasa kupitia ibada ya leo, utakutana na Yesu moja kwa moja.
Leo Tangazo, tangazo.
Na yule nyoka aliyekunyang'anya uwezo wako atatoka, atakuachia na uwezo wako utarudi.
Ay. Pigwa. Ay. Wewe.
Naongea na mama ambaye ni mfanya biashara, amekosa uwezo wa kupata wateja.
Yuko hapa. Ndio.
Baada ya ibada ya leo, utapokea mafuriko ya wateja, mafuriko ya wateja.
Leo. Tangazo, tangazo, tangazo. Ay.
Roho sema imesajiliwa tayari.
Imesajiliwa tayari.
Oh.
Na ndio maana ukijaribu kuangalia kwenye maandiko matakatifu, fuatilia Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka Ufunuo.
Amen.
Kakasome pale ambapo kwamba Mungu akakutana na mwanaume mmoja. Alafu soma na pale ambapo maandiko anasema Mungu akakutana na mwanamke.
Amina.
Utakuta ile Mungu alikutana na wanawake wengi kadha wa kadha.
Amen.
Mungu akakutana na mwanamke wa Sarepta kupitia Elia. Unakuta wanawake ni wengi ndio walikutana na Mungu kuliko wanaume.
Wengi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Mwanamke mmoja wa Samaria amenyang'anya uwezo wa kumiliki ndoa ya kwake.
Ndio.
Amekuwa ni mtu wa kutangatanga kupitia kisima cha maji yaliyo hai, maji ya uzima, akakutana na Yesu mzima mzima.
Ndio. Wewe. Ay.
Nasema na mama mmoja hapa, kupitia ibada ya leo, kupitia kisima utakutana na Yesu mzima mzima.
Yuko hapa. Leo. Ay. Tangazo.
Ukinywa maji yale, wewe utakuwa hai na chemchemi za maji za uzima zitabubujika ndani yako.
Ndio. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nyoka akaona ya kwamba nikimgusa huyu mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mfupa katika mfupa wa mwanaume na ni nyama katika nyama ya mwanaume.
Amen.
Kwa ili nimpate mwanamke, nimpate mwanaume,
Ndio.
Yes.
lazima niende kwa mwanamke.
Amina.
Na ndio maana Adamu na jeuri yote kapokea maelekezo kutoka kwa Mungu, kapokea kila utaratibu.
Ndio. Ndio.
Lakini Hawa alipokuja akamwambia Bwana tule.
Oh.
Umuoni hata Adamu akihoji kwamba mbona hili tunda tujawahi kula siku zote, limetoka wapi?
Wapi?
Akakata kama kawaida.
Wewe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kumbe ndani ya mwanamke kuna nguvu ya ushawishi.
Ipo.
Na hiyo nguvu ya ushawishi shetani aliyokuondolea, leo Yesu akurejeshe ushawishi wateja kuja kwenye biashara.
Oho.
Ushawishi watu sio kufuata kwenye maisha yako.
Napokea.
Ushawishi wateja wafuate biashara yako.
Napokea.
Na uwe na nguvu ya ushawishi.
Amen.
Ushawishi watu kuwatoa kwa shetani, kuwaleta madhabahuni.
Ndio.
Oho.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni kwamba unakuta ile roho ya nyoka, ndio maana maandiko unaona yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Ina maana wanaume, hakuna wanaume wachawi?
Wapo.
Eh?
Wapo.
Na kimsingi ni hivi, wanaume ni washirikina.
Kumbe.
Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina.
Kuna mchawi na kuna mshirikina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ndio maana kuta anapotoka mchawi amekuja kujisalimisha,
Ndio.
Yes.
akiulizwa huu uchawi ulipewa na nani? Asiposema mama atasema bibi, asiposema bibi atasema shangazi.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwamba uchawi umeutoa wapi? Umepewa na nani? Au kwamba unafanya kazi gani?
Yeah.
Atasema nafukua maiti makaburini.
Wewe.
Unamuuliza unapeleka wapi?
Wapi?
Nampelekea bibi. Asiposema bibi atasema shangazi.
Shangazi.
Asiposema shangazi atasema mama.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Kwa shetani ambaye ni nyoka, nyoka kwenda kulala na Hawa,
Ndio.
Yes.
alikuwa anapandikiza mbegu ya uchawi kwa mwanamke.
Oh, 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 oh.
Akajua kwamba wote watakaopita hapa, kwa sababu watu wanabaki tu wanasema walikula tunda, tunda. Hivi ni tunda lipi ambalo walikula likawatengenezea mahusiano mabaya na Mungu, ili kwamba mtuambie hilo tunda ni lipi, ili kwamba na sisi tulikwepe tusilile tena.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kimsingi ni kwamba maandiko yanaposema kwamba akaona ule mti watamanika kwa macho, akachuma matunda yake akala, manake mwanamke alizini na nyoka.
Oh, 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 oh.
Ndio namba moja.
Kama umeelewa sindikiza makofi na vigelegele.
Alafu pia akatoka tena akaenda akamshawishi na Adamu, alafu na akazini na Adamu kabla kipenga cha Mungu akijapulizwa.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Kumbe.
Na ndio maana wasomaji wazuri wa Biblia utaona mtoto wa kwanza wa Adamu na Hawa aliyejulikana kama Kaini, kwa kweli hakuwa wa Adamu, alikuwa ni wa nyoka.
Amen. Yes. Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Maandiko anasema si kama Kaini alivyokuwa mtoto wa yule mwovu akamwinukia akamuua ndugu yake. Maanake kwa Kaini alikuwa ni uzao wa nyoka.
Amina.
Nyoka ndiye alitangulia kulala na Hawa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Na kwa nini alienda kulala naye? Manake ni kwamba kuna kitu alikuwa anakipandikiza ambacho ni cha uchawi. Kumbe tunaposema pia roho ya nyoka, roho ya nyoka manake ni adui, lakini pia roho ya nyoka imebeba uchawi.
Amina. Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Na ndio maana Mungu alipoona ya kwamba kuna mbegu ya uchawi
Amina.
Ndio.
imepandikizwa ndani ya mwanamke, ndiyo maana akainua uchungu wa kila mwezi, ambapo kwamba ile damu unapoiona inatoka kwa kila mwezi, kuna mzigo ambao au kuna laana ambayo mwanamke huwa anaitoa kila mwezi, anapunguza.
Yes. Amen. Amina.
Ndio maana utakuta wanawake ambao wamefungwa siku zao, hawazioni siku zao, wanakuwaga na matatizo.
Amen. Kumbe.
Asipokuwa na uvimbe atakuwa na shida kwenye mfumo wa uzazi.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba ile mbegu ya nyoka inakuwa haijatoka sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Na ndio maana hata uzao wa nyoka huwa nao wanaitafuta sana ile damu, ile damu ya kina mama ya kila mwezi.
Eh. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Wewe tu unaona tu ni kawaida, unachukua vile vifaa unavyovitumia unavitupa tu ovyo ovyo.
Yes.
Akija pale akaokota mchawi, akienda akiifunga ile damu, amefunga mna uzao wako wote.
Oh, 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 oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sasa kupitia ibada ya leo, ile mbegu ya nyoka inaoleta uharibifu, ile mbegu ya nyoka inaoleta upinzani, ile mbegu ya nyoka inaoleta uchungu, leo Yesu ataing'oa, ataitoa ndani yako.
Leo leo. Yoyote. Ndio. Yoyote. Ndio. Yoyote. Ndio. Ngo, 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 ngo. Toka chia.
Ulikuwa na maisha ya huzuni, utapokea furaha, utapokea amani.
Ndio. Ay, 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 ay. Ndio.
Na kuna wanaume ambao pia, kwa sababu hamna mwanaume ambaye hajakaa kwenye kizazi cha mwanamke, hayupo.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Labda mzee wangu niambie, ulishuka kutoka mbinguni moja kwa moja ukaja hapa duniani, ulikaa tumboni kwa mama.
Tumboni kwa mama.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa hiyo hakuna mwanaume au hakuna mtu ambaye kwamba anashuka moja kwa moja.
Amina.
Wote hapa kila mtu amepita kwenye tumbo la mama yake.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa shetani alijua kwamba nikienda nikakamata mlango wa uzazi wa mwanamke, yeyote anayepita pale anatoka na laana.
Oh yes. Yoyote. Amen.
Kama ungekuwa unanielewa, si ungepiga makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Amina.
Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 12, Ufunuo sura 12 na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 10 na mstari wa kwanza, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni.
Ishara kuu ilionekana mbinguni.
Mwanamke aliyevikwa jua.
Mwanamke aliyevikwa jua.
Na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Aha, kumbe mwanamke ana nguvu ya utawala wa pande mbili.
Kumbe.
Unao uwezo wa kulitawala jua, unao uwezo wa kutawala na mwezi. Kumbe mwanamke amepewa mamlaka, amepewa uwezo
Amen.
Ndio.
wa kutawala mchana, wa kutawala na usiku.
Amen.
Kutawala mchana manake ni nini? Ni mfanya biashara.
Wewe.
Masaa 12 ya mchana lazima mchana utawale, upate wateja, tenda zipatikane.
Yote. Wewe.
Amen.
Alafu na usiku hakuna mcheo katisha, kwa sababu umepewa mamlaka ya kutawala.
Asante Bwana. Amen.
Akavikwa jua, alafu pia na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Amina.
Mwezi kuwa chini ya miguu, manake we ni mtawala wa mwezi.
Sawa. Kumbe.
Tunaposema mtawala wa mwezi, sio kwamba mwezi unaenda kuutawala ule juu. Manake zile siku 30 za mwezi au siku 28 za mwezi au siku 30 za mwezi, mwanamke unatakiwa upate.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Yaani uweze kumaliza kutawala kwamba mwezi kuutawala, manake ni kwamba ndani ya mwezi mzima mwanamke unatakiwa uwe na mafanikio.
Amina.
Sasa hebu geukia jirani ambaye ni mwanamke, muulize, mwambie jirani, unapofika mwisho wa mwezi matokeo yako yakoje? Siri ya moyo eh? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Naongea hapa na mwanamke mmoja ambaye atakutana na Yesu Kristo
Yes.
Leo.
kwenye kisima cha maji yaliyo hai.
Leo, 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 Leo hii.
Kuanzia leo. Nasema kuanzia leo.
Tangazo.
Hujaelewa, nasema kuanzia leo.
Wewe.
Kupata kwako mwanamke hakutahitaji sijui miezi mingapi.
Wewe.
Kila mwezi utapata.
Ay, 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 ay.
Kila mwezi utapata.
Ndio.
Utapata mafanikio.
Amina.
Utapata maendeleo.
Oh, shangwe, shangwe.
Kwa sababu umepewa kuutawala. Maliza, maliza kwa haraka.
Na juu ya kichwa chake
Hebu sema juu ya kichwa chake.
Juu ya kichwa chake.
Ehe.
taji ya nyota 12.
Naongea na wanawake ambao siku ya Jumapili walivikwa taji ya nyota 12.
Wewe. Ay, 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 ay.
Maanake kufanikiwa kwako ni miezi yote 12.
Ndio. 12.
Mwezi wa kwanza utafanikiwa, wa pili utafanikiwa.
Sawa. Amina. Ndio. Pokea.
Yawezekana uliyakosa mafanikio ya mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne.
Ndio.
Yesu atakuletea double, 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 double.
Double, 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 double.
Utapokea double, double. Ruka juu, sema imesajiliwa tayari kwa damu ya nani?
Imesajiliwa tayari ya mwana-kondoo wa Mungu aliye hai.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Taji ya nyota 12 huyu mama alikuwa nayo. Maliza.
Naye alikuwa ana mimba.
Aha, alikuwa na mimba.
Mimba.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kizazi cha mwanamke, Mungu aliposema kwamba alipomleta Hawa akasema zaeni mkaongezeke. Kizazi cha mwanamke ndio kimebeba kuzaa watoto, kimebeba kuzaa mafanikio.
Wewe. Kumbe.
Anapomwambia kwamba mkaijaze nchi, maana kwamba hata kimafanikio ndani ya mwanamke kuna uwezo wa kuzalisha na mambo yakaenda. Na ndio maana kuna watu ambao wanatumia elimu ya faraki, wasoma nyota. Unakuta mtu haoi hivi hivi, anaangalia kwamba, ndio maana hata wazee wetu wa zamani, sisi tumekulia kijijini, ilikuwa ni kwamba mwanaume kijana unapotaka kuoa, lazima wakuulize kwamba unaenda kuoa uko upi.
Amen. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ukisema ukoo fulani, kama wao wanaona kabisa nyota kula hakuna nyota za mafanikio, hakuna nyota za utajiri, wanakuambia hapana.
Amen. Yes. Amen. Hapana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sasa kuna watu wengine ambao wanaona ndani ya mwanamke, ukiona mwanamke kwamba una nyota, kwamba kizazi chako kimepewa uwezo wa kuzalisha na kuongezeka kimafanikio, kimaendeleo.
Amen. Amen.
Unaona mtu anajoini katika safari yako. Na umekuwa tu na historia kwamba unakuwa na historia kwamba mwanaume yeyote anayekuwa na mahusiano na wewe anafanikiwa haraka haraka.
Amina.
Alafu akifanikiwa wewe anakuweka pembeni, anaenda kwa mtu mwingine tena.
Amen. Amen.
Kuna wanawake wamekuwa na tatizo kama hilo.
Oh yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Unakuta mwanaume analala kwenye mkeka, Hana mafanikio, lakini ulipoanza tu safari naye ya kimahusiano, unaona anaanza kuinuka.
Ndio.
Oh.
Yaani ghafla tu anainuka. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Ghafla tu. Amen.
Alafu akishainuka anakusahau ghafla. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kumbe nyota yako imekuwa tu inachukuliwa.
Wewe.
Ni kwamba kuna uadui kati yako na nyoka.
Upo.
Amekufanywa ni mtu wa kutangatanga. Huo uadui utapigwa leo.
Pigwa chia.
Huo uadui utakitakasambaratisha leo.
Leo, leo.
Na nyota yako irudi.
Njoo.
Nasema yeyote anayetumia nyota yako, iwe kibiashara, iwe kufanikiwa, ukalisema piga, na akipigwa nyota yako itarudi.
Yeyote. Ndio. Pigwe. Ay, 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 ay.
Ile nyota ya ukuu, nyota ya kupata, nyota ya kufanikiwa itarejea kwako.
Ndio. Ndio. Inakuja. Leo leo.
Oh.
Na kuna wanaume pia, kutokana na kwamba umekaa ndani ya mwanamke miezi 9 tumboni, kwamba kwa sababu huyu mama alikamatwa na ile laana ya nyoka, kwamba unakuta na unarithi ile laana toka tumboni kwa mama.
Amen. Amina. Amen.
Kuna watu ambao wamerithi matatizo, wamebeba matatizo toka tumboni kwa mama.
Amina. Amen.
Haya matatizo chanzo chake kikubwa ni nyoka.
Oh, yes.
Roho ya nyoka ilipokuja ikakamata kizazi cha mama, ikaleta uharibifu, kwamba kizazi hiki
Amina. Amen.
Ndio.
kisitoe watu ambao ni wakuu.
Amina.
Kwa hiyo kuna tatizo kalirithi toka tumboni kwa mama.
Amen.
Unaweza ukanielewa, labda nikusomea Matendo ya Mitume ile sura ya 3 na mstari wa kwanza, unaweza ukanielewa. Tusome.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wake wa kwanza.
Ndio.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
Ndio.
Na saa ya kusali saa 9.
Saa 9.
Mstari wa pili.
Ndio.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye.
Sasa nataka usome hapo kwa kukadiria, maanake usome taratibu taratibu. Na mtu mmoja
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye.
aliyekuwa kiwete Kwamba huu kiwete huyu mtu aliurithi toka tumboni kwa mama yake. Ukiwete wa maisha, maisha yasiyotembea.
Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Leo hapo ukiambiwa wewe ni kiwete utabishwa, nasema na miguu yote, mbona miguu yangu inafanya kazi?
Ni kweli. Wewe.
Tuambie hatua zako za kimaisha zinaenda?
Hapana.
Unakuta unasema haziendi.
Ndio.
Wewe ni kiwete.
Kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kiwete wa mafanikio. Kwa hiyo mtu huyu alikuwa afanikiwi, mtu huyu alikuwa hainuliwi, mtu huyu alikuwa amekamatwa na roho ya nyoka toka tumboni kwa mama yake.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Na kuna watu ambao unakuta mama ukibeba ujauzito, ile mimba tu inapoingia, shida zinaanza ndani ya familia.
Amen. Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Mpaka huyo mtoto anakuja kuzaliwa, umeshateseka, kiuchumi mmeteseka,
Ndio.
Ni kweli.
kimaisha mmeteseka.
Ni kweli.
Alafu mtoto anapokuja kuzaliwa mnagonga muhuri kwamba sasa mnamuita jina shida. Ukiuliza kwa nini? Yaani toka mimba yake tukawa watu wa shida.
Amen.
Kwa maana yake mnamtengenezea mtoto shida, shida, shida mpaka hatima yake.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kuna mama wengine unakuta wanakuwa ni wazima tu, lakini akibeba tu ujauzito anaanza kuumwa.
Ndio.
Manake kuna kitu kinatengenezwa kwa mtoto.
Kipo.
Hii roho ya nyoka kuna kitu inamtengenezea mtoto toka akiwa tumboni.
Oh. Amen.
Ili azaliwe kwenye matatizo.
Ndio.
Azaliwe akiwa kiwete toka tumboni kwa mama.
Amen.
Kwa sababu iko hivi, hatima ya mtu Mungu huwa haitangazi siku mtoto anazaliwa. Hatima ya mtu Mungu huwa anaitangaza kabla mtoto hajaingia tumboni kwa mama.
Ni kweli kabisa.
Utasoma kwa muda wako Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 5 au kuanzia pale mstari wa 4 na wa 5 unaweza ukaelewa. Soma.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Neno la Bwana lilinijia kusema.
Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia kusema.
Kabla sijakuumba katika tumbo.
Anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako,
Nalikujua.
Nalikujua. Kumbe ngoja msomaji usikimbie.
Yes.
Tuko darasani kidogo. Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amina.
Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba, sijakuweka mle tumboni, sijachanganya udongo,
Amen.
Ndio.
udongo wa Kibosho na udongo wa Makaleli, nalikujua kwamba we ni nani.
Wewe. Kule kule.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuje sana.
Amen.
Kumbe haujaja duniani kwa bahati mbaya.
Yes.
Mungu alikujua ndiye akakuleta.
Asante Bwana.
Kumbe hatima ya mtu Huwa inatangazwa toka anapokuwa tumboni kwa mama.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Na pia hatima ya mtu inaweza ikaharibiwa toka tumboni kwa mama.
Ndio.
Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba kukuweka tumboni kwa mama yako, nalikujua.
Amen. Nalikujua.
Kwamba nilikujua wewe ni nani.
Amen.
Ehe.
Na kabla hujatoka tumboni,
Na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako, ehe,
nalikutakasa.
Kukutakasa manake ni kwamba nilikutenga, nilikuseti apart kwa ajili ya kusudi fulani.
Yes. Amina.
Kila mtu hapa duniani ana kusudi la wito wake.
Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Haujaja duniani kwa bahati mbaya. Haujaja duniani uishie ovyo ulivyo.
Hey.
Kuna mpango wa Mungu wa kukuleta duniani. Upo.
Upo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Mungu huwa hafanyi vitu kwa hasara.
Ni kweli.
Mungu anafanya vitu kwa faida.
Asante Bwana.
Sasa toka Mungu anakuumba, ali kwa sababu kabla hujakuwako ulikuwepo mbinguni katika roho.
Amen. Ndio. Asante
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sasa na Mungu alishakubebesha baraka zako unazo, mafanikio yako unayo, ndio sasa akakuleta.
Yes. Unayo. Asante Bwana.
Ndio maana anamwambia Yeremia kwamba kabla sijakuumba nalikujua.
Amina.
Na kuna watu wako hapa wanapitia maisha magumu, wanapitia misukosuko, lakini wakilala kwenye ndoto unajiona una hela, unajiona ni tajiri, unajiona uko juu.
Wako hapa. Ndio. Wewe. Amen.
Yale ndiyo maisha yako toka mbinguni ulikotokea. Ila tulipovaa mwili wa Kinyakyusa, umekutana na mila za Kinyakyusa, umekutana na mikataba ya Kinyakyusa.
Amen. Ndio.
Ndio maana unaona kama we ni mnyonge.
Ni kweli.
Lakini kwa kweli Mungu hajawahi kuumba mtu mnyonge hata siku moja.
Amina.
Na tunahitaji leo tunapondoa ile roho ya nyoka.
Amen.
Ile roho ya nyoka inayofanya uadui na maisha yako.
Amen.
Itakapoondoka, lile jitu la ndani litainuka.
Ndio. Aya.
Jitu la ndani litasimama.
Wewe.
Lilosheheni baraka.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa wewe Ufunuo usitoke, ile Ufunuo sura 12 usitoke. Maliza pale wa Yeremia.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Aha, kumbe Yeremia sasa wito wake wa kuja duniani. Mungu anamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Yes. Mataifa.
Hebu nisaidie kumuuliza jirani, mwambie tu jirani.
Jirani yeye.
Ukiona elewi piga hata konzi kidogo, mwambie jirani.
Jirani yeye.
Hivi hapa duniani, Mungu amekuweka kuwa nani?
Hivi hapa duniani Mungu amekuweka kuwa nani?
Anajua. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ina maana Mungu amekuweka duniani kuwa kibarua?
Hapana.
Ina maana Mungu amekuweka duniani uwe mgonjwa?
Hapana.
Wapendwa, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Hivi kweli Mungu akuumbe, akutengeneze hapo ulipo, amekuumba na ameruhusu umezaliwa, halafu uishi maisha ya shida kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo ni Mungu muumbaji kweli? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Tunahitaji tunapopambana na roho ya nyoka leo, urudi kwenye asili yako.
Yes. Oho!
Asili yako ipate kurejea.
Ndio.
Asili yako ni ya baraka.
Wewe.
Asili yako ni ya uponyaji.
Ay, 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 ay.
Asili yako ni ya mafanikio.
Amen.
Nataka nione watu ambao wanasema lao, nitarudi kwenye asili yangu.
Ndio. Lao. Nitarudi kwenye asili yangu.
Wakisimama juu, wakirukaruka, wakisema narudi.
Ay, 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 ay. Shangwe.
Nasema leo utarejea kwenye ule mpango wa Mungu.
Wewe. Leo, leo.
Utarudi kwenye mpango wa Mungu.
Ay, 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 ay.
Mungu amekuleta kama nani?
Ndio.
Leo kitaeleweka.
Leo, leo.
Umekuja kama mfanya biashara, pokea kipawa cha biashara, nenda kafanikiwe.
Ndio. Napokea. Naenda.
Umekuja kama mkuu, pokea kipawa cha ukuu, na ile nyota ya ukuu iwe upande wako.
Ndio. Napokea. Ndio. Ndio. Oh, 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 oh.
Ina maana Mungu amekuleta ili kwamba uishi maisha ulionayo leo. Haya maisha ulionayo leo sio Mungu aliyokupangia.
Yes. Ni kweli kabisa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie hata kama unafanya biashara, unapata hela ya kula na kuvalisha watoto na kulipa kodi, kwanza wewe hujaja hapa duniani ili kwamba uwe mtu wa kulipa kodi kwenye pango.
Ni kweli. Wewe.
Kodi ambayo unatakiwa kulipa ni ya serikali tu kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa taifa.
Oho. Amen.
Lakini wewe unatakiwa na nyumba ya kwako.
Ndio. Wewe.
Wewe unatakiwa usikope.
Wewe.
Wewe ndio kopeshe watu wengi.
Ay, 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 ay.
Lakini leo kuna mtu umekuja huko hapa duniani unaishi maisha ya kuhangaika. Si uruke juu useme nakataa.
Nakataa.
Sasa anamwambia Yeremia kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa kumbe kila mtu ana wito wake hapa duniani. Hivyo umeitwa kuwa nani hapa duniani? Kuna watu utaujuaje wito wako hapa duniani? Ni ile misukumo unayoisikia ndani yako.
Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Yaani kuna mtu unakuta unakuwa tu na misukumo ya biashara. Hata kama ukianza biashara ikaanguka,
Amen.
Ndio.
lakini ukati tamaa kwenye biashara. Mungu amekuita kuwa mfanya biashara.
Asante Bwana, asante Bwana.
Na huo wito Mungu aliyokuita nao leo unanyanyuliwa tena.
Ndio. Leo leo.
Usiwe mfanya biashara wa Tanzania tu, uwe mfanya biashara wa kimataifa. Uende kimataifa, ufike kimataifa.
Naenda. Naenda.
Shuruka Joseph, naenda. Haleluya.
Amen.
Kwamba ile misukumo unayosikia, kuna mtu tu nakuta hapendi umaskini katika maisha yake.
Tupo hapa.
Yaani hujawahi kuridhika kabisa kuwa maskini hata siku moja.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ujue wewe ni jitu la mbinguni ambalo sio maskini.
Aya.
Na leo jitu linakwenda kuinuka leo.
Wewe.
Nasema litainuka leo.
Tena.
Lilifungwa na mila.
Ndio.
Lilifungwa na mizimu.
Ndio.
Mizimu ya machoka.
Yote.
Ilikamata na machoka.
Ndio Bwana.
Hayo machoka yatafyekwa fyekwa leo.
Fyekwa, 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 Tika leo.
Machoka yatakatakata leo. Na utaachiliwa.
Leo.
Na utaenda mbali sana.
Amen.
Hebu sema mbali sana.
Mbali sana.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Sasa Mungu anamwambia Yeremia kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amina.
Sasa nyoka ambacho anakifanya ni kumeza kile mtoto alichoandaliwa hapa duniani.
Kumbe.
Turudi sasa kwenye Ufunuo ile sura ya 12.
Sura ya 12 na mstari wa pili nitaendelea kwa jina la Yesu.
Endelea.
Naye alikuwa ana mimba.
Mwanamke alikuwa na mimba.
Akilia.
Akilia.
Hali ana utungu wa kuuma.
Tena na utungu wa kuuma katika kuzaa.
Katika kuzaa.
Sawa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Aha, ishara ya kwanza ni mwanamke ana mimba.
Ana mimba.
Halafu alikuwa na taji ya nyota 12.
12.
Halafu alikuwa amevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Amen.
Lakini ishara ya pili inayoonekana,
Sawa.
Na tazama, joka kubwa jekundu.
ndio, Joka kubwa jekundu.
Alikuwa na vichwa saba na pembe 10.
Alikuwa na vichwa saba na pembe 10.
Na juu ya vichwa vyake.
Na juu ya vichwa vyake Nataka sasa unisikilize hapa.
vilemba saba.
Mwanamke aliyekuwa na mimba na alikuwa anatarajia kuzaa. Na kwa bahati nzuri kwamba huyo mwanamke alimzaa mtoto wa kiume.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwenye kichwa chake alikuwa na taji ya nyota 12.
12.
Lakini huyu nyoka anapojitokeza
sawa
ndio,
kwenye kichwa chake ana vilemba saba.
Saba.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa nini vilemba saba? Manake ni kwamba anafunika siku zote saba za wiki katika maisha yako. Kwa nini saba? Manake ni kwamba anakuficha, anakufunika siku zote saba za wiki, huwezi kuonekana.
Amen.
Kama ni mfanya biashara, manake biashara inafunikwa.
yes, Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Inafunikwa isionekane.
Amen.
Kama ni mfanya kazi, manake unafunikwa, watu mabosi wasikuone. Yaani wasikuone hata kukupandisha cheo, wasikuone hata kusema kwamba unastahili promotion. Umefunikwa. Siku sita za kazi, siku saba ni ile siku ya saba ya ibada.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Unakuja kumwabudu Mungu lakini umefunikwa, umefichwa.
Yes.
Ndio mtu anasema nimeenda ibadani, yani nimetoka sijaelewa chochote.
Hapo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Unakuja kuabudu lakini unaona kabisa ya kwamba hata kuabudu kwako ni shida, kuabudu kwako ni matatizo. Nasema kila kilemba cha joka, nasema kila kilemba cha nyoka kilichoficha maisha yako, kilichoficha hazina yako, kitakamata moto leo, kitawaka moto leo.
chochote, Shika moto.
Ukasema waka.
Waka.
Oh, kuna watu wamefichwa hawaonekani.
Oh.
Siku zote saba zimefichwa. Maandiko anasema utabarikiwa utokapo, utabarikiwa ingiapo.
Uingiapo.
Lakini ukishikiliwa na roho ya nyoka linabadilika. Andiko inasema utalaaniwa utokapo, utalaaniwa uingiapo.
Oh, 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 oh.
Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu yule joka ana vilemba 7. Alafu ukiangalia kwenye mfumo kwamba ana pembe 10.
Sawa. Kumbe.
Kwa nini pembe 10?
Yes.
Alijua kwamba huyu mwanamke anayekuja kuzaa, huyu mtoto anayezaliwa atakuwa na nguzo 4.
Amina.
Nguzo 2 ni mikono yake kwa ajili ya kufanya kazi, kupokea na pesa.
Amina. Amen. Amina.
Kwa hiyo yule joka kuwa na pembe 10, manake 5 zinashika mkono wa kulia, vidole 5.
Amen. Yes.
5 zinashika mkono wa kushoto, vidole 5.
Amina. Oh, yes.
5 zinakamata mguu wa kulia, vidole 5.
Ndio. Amen.
5 vinakamata mguu wa kushoto, vidole 5.
Amina.
Kwamba huyu mtoto anayezaliwa anatengenezewa mazingira ya kufeli toka akiwa mdogo, siku anazaliwa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Hebu kama unanielewa punga mkono, sema naelewa.
Naelewa.
Unaona hata mkono hapo punga, mtu anasema naelewa, hata inawezekana mikono imeshikiliwa. Punga mikono miwili, sema naelewa.
Naelewa.
Kwa hiyo anakuja ana pembe 10. Manake pembe 5 zinakamata mkono wa kushoto, wa kulia, pembe 5 mkono wa kushoto. Ninakwambia utafanya kazi lakini hautaona matokeo mazuri kwenye kazi.
Amina.
Utashika pesa, zile pesa hazitakaa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Wangapi wamekuwa na tatizo la kwamba unakuta ukishika hata 100,000 halafu ukitoa tu hata 10,000 ile pesa inaisha haraka haraka, halafu ukiangalia mahitaji uliyotumia ukilinganisha na pesa ambayo hujui ilikoenda, ni ile iliyopotea ni nyingi kuliko ulichotumia. Wangapi wamekuwa na tatizo?
Tupo hapa.
Ujue ni roho ya nyoka na leo itatoka.
Aya.
Itaachia mkono wa kulia, itaachia mkono wa kushoto.
Toka Toka.
Na kuanzia leo ukishika pesa utazifanyia maendeleo. Roho ya maendeleo ije kwako, roho ya kufanikiwa Ukasema njoo kwa jina la nani?
Inakuja leo. La Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu nuru halisi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Anakamata pia na miguu pembe 5, pembe 5 mguu wa kulia, pembe 5 mguu wa kushoto, ili kwamba usiwe na hatua za kimafanikio.
Kumbe.
Manake uwe kiwete toka tumboni kwa mama. Uwe kiwete toka siku unazaliwa.
Amen.
Maliza pale, kuna jambo tutaliona.
Mstari wa 4.
Ndio.
Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Aha, huyu nyoka pia kazi yake, roho ya nyoka pia kazi yake ni kudili na nyota za watu.
Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Tunaposema kudili na nyota za watu, manake ni kwamba kudili na hatima za watu.
Sawa. Oh.
Kumbe roho ya nyoka huwa inapambana na hatima za watu.
Sawa. Amen.
Anasema na mkia wake huyo nyoka unatumika kukokota theluthi ya nyota na kuziangusha chini.
Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kumbe shetani nyoka pia kazi yake ni kuangusha hatima za watu. Mungu alikuwa amekuandikia hatima ya ukuu, hatima ya juu.
Amen.
Yeye anakuja anakokota na kuangusha chini.
Amen.
Nasema kila nyoka aliyeangusha maisha yako nasema kila nyoka anayepambana na hatima yako leo atakatwa vipande vipande.
yoyote,
Huo mkia utakatwa, Hatima yako itaachiliwa.
Wewe.
Kuna hatima za watu wako hapa zimekuwa ni za chini, wamekuwa na hatima mbaya. Ninasema na watu wako hapa wamekuwa na hatima za mbaya. Kila unapoenda hatima yako inakuwa ni ya chini. Hatima yako itanyanyuka leo, hatima yako itaenda juu leo. Na kila nyoka, nasema kila nyoka aliyekamata hatima yako, tunakata mkia wake, tunafyeka mkia wake, tunakata mkia ule mkia uliokokota.
Yoyote,
Wamekokota maisha yako, wamekokota uchumi, wamekokota biashara, wamekokota mafanikio, wameenda nayo. Leo watarudisha, nasema watarudisha. Yule joka aliyekokota, yule nyoka aliyekokota, amekokota nyota, ataachia nyota, utaanza kuonekana na wewe utaonekana.
Yoyote,
Wale watu ambao hawajawahi kuonekana Huko ofisini, nasema utaonekana tena, Watu watakuona, ukasema naonekana.
Wote. Onekana leo. Naonekana.
Wewe ni mtu ambaye umekuwa chini, umeangushwa chini.
Ndio. Ndio.
Hebu sema kila anguko la kiuchumi, Sema kila anguko la kiafya lililotumika kupitia nyoka, Sema achia.
Kila anguko La kiuchumi. Kila anguko La kiafya kupitia nyota.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kumbe tunamuona roho ya nyoka kazi yake pia ni kupambana na hatima za watu.
Amina.
Kaa kidogo hapo alipo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Hivi hatima yako inakuwaje kwa kila jambo unaolifanya katika maisha yako? Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kuna watu ni kweli pesa ipo.
Ipo.
Na unajiwekea mipango na malengo na unakuta kweli ile pesa unaona kabisa kwamba hii pesa hii hapa inakuja na nitajiwekea malengo yangu niliyokuwa nayo.
Amina.
Lakini pesa ikishaingia, ni kweli hicho unachokifanya utakiendeleza, lakini ni kwa shida, kwa uchungu, kwa maumivu.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa uchungu, Amen.
Yani lazima utapita.
Ndio.
Umesema nitajenga nyumba, lakini toka umeanza kujenga mpaka leo ni mwaka wa 4 haijawahi kuisha. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sio kwamba pesa ushiki, wala sio kwamba pesa upati.
Yes. Amina.
Pesa unapata, pesa unashika.
Amen.
Lakini roho ya nyoka imefunga mikono yako kwamba hata kama pesa ikiingia, ni kweli wewe ni mwombaji, tunakujua ni mwombaji.
Ni kweli.
Ukiona zinayeyuka utashtuka.
Amina.
Kwa wanachokifanya ni kwamba wanakufunga funga ule mradi unaoanza au unaofanya usitimie kwa wakati, usikamilike kwa wakati.
Yes. Amen. Asante Bwana. Amen.
Nasema kupitia ibada ya leo, Nasema kupitia maombi ya leo, kupitia maji ya kisima leo,
Leo, leo. Leo, leo.
Leo, leo.
mambo yako yatakamilika kwa wakati.
Ay, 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 ay.
Chochote unachokifanya kitaenda kwa wakati, kitafanikiwa kwa wakati, kitafika kwa wakati.
Chochote. Ay, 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 ay. Ndio. Amen.
Nasema utapata kwa wakati.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa hiyo huyu nyoka alikuwa na kazi kubwa. Maliza.
Na kuziangusha katika nchi.
Zile nyota kuziangusha katika nchi.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke.
Hebu sema akasimama mbele.
Akasimama mbele.
Kumbe nyoka yuko mbele yako. Kwa nini akae mbele? Kwamba kukuzuilia usipokee.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Manake nyoka kazi yake ni kukutangulia. Roho ya nyoka kazi yake ni kukutangulia mbele. Inakutangulia mbele kukuwekea mazuio ya kufanikiwa.
Amina. Amen.
Kuna watu wako hapa wangekuwa wameshapata kazi mpaka sasa hivi. Na kuna watu kabisa walijitokeza wakasema kazi utapata, tutakupa kazi. Lakini ile kazi ilivyoota mbawa hata mwenyewe hujui. Imepoteaje poteaje. Kuna watu ambao wanakuwa wanainuka ni watu sahihi wa kukupa mkono wa shirika.
Amen.
Na wanania kabisa kusaidia.
Yes.
Lakini wanavyoyeyuka hata mwenyewe hujui.
Yes.
Kumbe nyoka anasimama mbele yako.
Amina.
Hebu piga sauti, sema kila nyoka.
Kila nyoka.
Sema kila nyoka.
Kila nyoka aliyesimama mbele yangu ili kumeza watu sahihi wasije kwangu ili kumeza mafanikio
aliyesimama mbele yangu ili kumeza watu sahihi wasije kwangu ili kumeza mafanikio nisikutane nayo. Ruka juu, sema nafyeka.
Fyeka.
Maliza, maliza.
Aliye tayari kuzaa ili azaapo amle mtoto wake.
Ehe. Sawa. Aha. Kumbe huyo nyoka kazi yake anasimama mbele yako ili kwamba huyo mama akizaa tu anamla mtoto wake.
Amen.
Kuna watu wanafanya kazi kuanzia tarehe 1, mwezi mwezi unaenda unaenda unaenda, inafika ile siku ya kupokea mshahara. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Pesa ikishaingia tu inaanza kuyeyuka, hata matatizo yanaanza kutokea.
Amen.
Kumbe nyoka amesimama mbele yako ili kwamba chochote kinachokuja kwenye maisha yako yeye anameza.
Chochote Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kuna watu sahihi unatakiwa kukutana nao waje kwenye maisha yako.
Ndio. Oh.
Roho ya nyoka inatangulia mbele yako. Kwa sababu wale watu sahihi wanakuja, wewe ukutane nao waje kwenye maisha yako. Ile nyoka anawameza.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Yaani kuna watu wako hapa hata akikwambia vile alivyopoteza mchumba wake huwezi ukaamini, hata yeye mwenyewe aamini mpaka kesho. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Unakuta tu mtu anasema tulikuwa tuko vizuri, baby za kutosha, hani, sweetie, nini, zote za kutosha.
Amina.
Na huyu mwanaume anakuta ameshaahidi kabisa kwamba bwana mwezi ujao naenda nyumbani kwenu.
Amen.
Lakini unashangaa tu ghafla anapotea. Hataki kupokea simu tena.
Yaani unashangaa tu ndio uchumba umeishia pale, kumbe kuna nyoka amemeza.
Amen.
Nyoka huyu anaweza kawa ni bibi, nyoka huyu anaweza kawa ni shangazi.
Ndio. Ndio.
Nasema leo atakamatwa, atapondwa kichwa na atatapika chochote alichomeza katika maisha yako.
Leo, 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 leo. Anapondwa leo. Ay, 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 ay. Chochote. Ndio.
Nasema kama alimeza pesa, alimeza pesa, atatapika pesa yako.
Ay, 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 ay. Ndio. Tapika chia.
Nasema kila joka aliyemeza uchumi, alisema tapika.
Ndio. Ndio. Tapika.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kumbe nyoka kazi yake pia ni kutangulia mbele. Roho ya nyoka inakutangulia mbele.
Yes.
Kazi yake ni nini? Ni kumeza chochote kinachokuja kwenye maisha yako ambacho ni cha mafanikio.
Amina.
Kinamezwa moja kwa moja.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Ndio maana umekuwa ni mtu wa bahati mbaya kila kunapoitwa leo.
Amen.
Umekuwa ni mtu wa bahati mbaya. Mambo yanakuja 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 yanakuja, ile unaona kabisa kwamba naenda kupokea, mara ghafla unakosa.
Ghafla.
Kumbe nyoka amemeza.
Amina.
Na amesimama mbele yako.
Amen.
Sasa leo kuna malaika wa mwana kondoo.
Aya.
Tuko ndani ya siku 50.
Ndio.
Tunaiendea Pentekoste.
Wewe.
Kuna wale malaika wa mwana kondoo amesimama na upanga.
Ndio.
Nasema kila joka aliyesimama mbele yako ili kumeza chochote kinachokuja, nasema leo atafyekwa, atakatwa katwa vipande vipande, na chochote alichomeza leo atatapika.
Lolote. Ndio. Leo, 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 leo. Atakatwa katwa leo. Vipande, vipande. Chochote. Ndio. Tapika Tapika chia.
Nasema atatapika, nasema ataachilia.
Achia.
Maandiko anasema umemeza mali, lakini Bwana atayatoa tumboni mwako, utayatapika.
Yanasemaje? Ndio. Ay, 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 ay. Tapika chia.
Leo kuna mchawi alimeza biashara, alimeza uchumi wako, nasema atatapika, atatapika, ataachia chochote alichomeza, hata kama amemeza uchumi, amemeza watu sahihi, walikuwa waje kwako, akawameza, watatapikwa.
Leo, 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 leo. Ndio. Atatapika leo. Wewe. Nyanyuka wewe. Chochote. Ndio. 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 Ay, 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 ay. Watatapikwa leo.
Kuna watu watatapikwa.
Wako hapa. Ay, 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 ay.
Leo inasema hivi, kuna watu wa hatima yako ambao ulipaswa ukutanishwe nao ili upate biashara, manake upate mtaji.
Amina.
Ulipaswa kukutanishwa nao ili upande cheo.
Amen.
Ndio.
Unajua hata kama ni mfanyakazi, kuna mtu mmoja tu unamhitaji akusemee vizuri pale ofisini ili jina lako liende hata wizarani kule, upande na cheo.
Amina. Amen.
Lakini watu wamemezwa, hamna mtu hata kusemea vizuri.
Amina.
Mabosi wamemezwa.
Yes.
Nasema leo watatapikwa.
Wanatapikwa.
Nasema leo watatapikwa.
Wanatapikwa.
Na wanapotapikwa hawataenda sehemu nyingine, watakuja kwako, watakuja kwako.
Ndio. Wewe.
Na wakija kwako watasema neno, cheo kitapanda, mshahara utapanda.
Ndio. Wewe. Ndio. Utapanda.
Shuruke juu, sema napokea.
Pokea.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Na ndio maana kwenye safari ya wana wa Israeli, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, walikutana na roho ya nyoka katika maisha yao.
Amen.
Safari ikawa ni ngumu, lakini Mungu akamwambia Musa, unabidi usimamishe nyoka ya shaba.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa tunaelekea mwishoni kwamba ni namna gani unaweza ukafunguliwa na kutoka kwenye kifungo cha nyoka, cha roho ya nyoka.
Namna gani? Oh, yes.
Ni namna gani unaweza ukafunguliwa na kutoka kwenye kifungo cha laana ya nyoka?
Namna gani?
Kitabu cha Hesabu, Hesabu sura 21 kuanzia pale mstari wa 4 hadi wa 9, tukimbia haraka haraka.
Kitabu cha Hesabu sura 21 na mstari wake wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu.
Ndio. Sawa.
Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia.
Ndio.
Mstari wa 5.
Wakafa moyo, manake wakawa ni kuna misukosuko walikuwa wanakutana nayo. Kuna mambo mabaya walikuwa wanakutana nayo.
Amen.
Wakafa moyo. Ni sawa na hapo ulipo leo, umeanza safari ya wokovu.
Wewe.
Lakini katika wokovu wako, ile safari ya wokovu unaiona haileti mafanikio, haileti chochote.
Ni kweli.
Unaiona inakuwa ni ngumu, maisha yanakuwa ni magumu, unakufa moyo.
Ndio. Aya. Ndio.
Nataka nikutie moyo ya kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa.
Wewe. Siku zote.
Yesu ni yule yule, jana yupo, leo yupo, na milele atakuwepo.
Yule. Wewe.
Hata kama unaona kuna misukosuko, usife moyo, usikate tamaa, usirudi nyuma, endelea mbele kwa mbele.
Ay, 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 ay. Wewe. Kwa mbele.
Ni roho tu ya nyoka inakuchelewesha, leo itapigwa na itakuachia, utasonga mbele.
Ndio. Ndio.
Amen.
Maandiko anasema wakafa moyo kwa ile safari ilivyokuwa ngumu.
Yes. Watu wakamnungunikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Sawa. Sawa.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu.
Ndio. Sawa.
Mstari wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto.
Soma. Aha, hebu sema Bwana akatuma nyoka za moto.
Bwana akatuma nyoka za moto.
Tulikuwa hapa, baba yetu alitufundisha kwamba tuko ndani ya msimu ambao ni msimu wa kupokea Roho Mtakatifu, lakini watu wanashindwa kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu kwamba kuna roho mbaya kutoka kwa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ndio maana ili wiki ni wiki la kushughulikia roho ya nyoka inayofanya Roho Mtakatifu anakosa makao ndani yako.
Yes. Amen.
Kwa maana ni kwamba kuna roho mbaya ambao kwamba ilikuwa ni roho ya nyoka na ulikuwa ni nyoka wa moto.
Ndio. Amina.
Ehe.
Mstari wake wa 6, Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma, watu wengi wakafa.
Ndio. Ehe. Ndio. Watu wengi wakafa. Ehe.
Mstari wa 7, watu wakamwendea Musa.
Ndio. Kumbe kwa sababu hiyo hapo tunakimbia tu haraka haraka, tunaona kumbe pia roho ya nyoka inaleta mauti.
Sawa. Kumbe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Roho ya nyoka pia kumbe nayo imebeba nguvu za mauti.
Amen.
Roho ya nyoka imebeba uharibifu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kwamba unaona hawa nyoka wa moto, maandiko yanasema wakawauma watu wengi, watu wengi wakafa.
Ehe. Ndio.
Kumbe roho ya nyoka inaleta mauti. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Yes. Amina.
Watu wengi wakafa. Nini kilitokea?
Mstari wa 7, watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
Ndio. Wakasemaje? Ndio.
Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
Tuombee kwa Bwana, kwamba anasema tuombee kwa Bwana Mungu wako, ili kwamba Mungu atuondolee hawa nyoka.
Amen.
Ehe.
Basi Musa akawaombea watu.
Sawa.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, kaiweke juu ya mti.
Bwana akamwambiaje? Jifanyie nyoka ya shaba, kaiweke juu, sio chini, juu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwamba jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti. Ehe.
Na itakuwa kila mtu aliyeumwa
Ndio. Yoyote atakayeumwa, yeyote atakayeumwa na nyoka ya moto, akitazama nyoka ya shaba atapona.
aitazamapo ataishi. Ndio. Ghafla. Aya.
Nyoka ya shaba ni ipi?
Oho.
Ni madhabahu.
Oho.
Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Unaposema nyoka ya shaba, manake Mungu anamwambia kaniinulieni nyoka ya shaba, manake kanijengeeni madhabahu, ili yeyote atakayegongwa na nyoka ya moto, kimbilio lake, akikimbilia madhabahuni, anapokea uponyaji moja kwa moja.
Madhabahu. Sawa. Kimbilio. Madhabahuni. Sante kwa neno, sante kwa neno. Yes.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu anamwambia Daudi ya kwamba, anamwambia Musa ya kwamba huyu nyoka msimweke chini, inabidi mumuinue juu, awe juu. Ndio maana leo hapa tulipokaa wote tunaangalia madhabahu, madhabahu iko juu.
Juu, juu, juu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndio maana ukipiga hatua kuja hapa madhabahuni ni lazima upande ngazi.
Amina. Wewe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Na kuna siri kubwa ambayo inakuwepo kwa wale ambao wanakuwa na kawaida kupanda ngazi kuja madhabahuni, hata kwenye kipindi cha sadaka, kwamba hizi ngazi ziko ngapi?
Amina. Amina.
Hebu ziko ngapi? Kuna ufunuo nataka nikupe hapa leo. Ziko ngapi?
Tatu.
Eh?
Tatu.
Ngapi hizo?
Tatu.
Unasema? Sasa mbona unasema kwa ngapi hizo?
Tatu.
Ziko ngapi?
Tatu.
Manake ukipanda ya kwanza umepanda ulimwengu wa mwili.
Wewe.
Ukipanda ya pili ni ulimwengu wa nafsi.
Oho!
Ukipanda ya tatu ni ulimwengu wa roho moja kwa moja.
Aya! Ah, wewe.
Ndio maana pia unaona ngomeni kuna ufunuo.
Aya, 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 aya.
Kuna ujenzi wa ghorofa tatu.
Wewe kama umeelewa sindikiza makofi na vigelegele kwa Yesu.
Aha, unaweza usinielewe kwamba kanuni ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya laana ya nyoka ni kujenga madhabahu, na ni madhabahu yenye ghorofa tatu.
Amen. Ndio. Yes. Amina.
Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu nyoka wako watatu.
Watatu.
Isaya 27 mstari wa kwanza. Soma.
Kitabu cha Isaya sura 27 na mstari wake wa kwanza.
Soma.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma kwa spidi.
Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali,
Katika siku hiyo Bwana mwenyewe kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, Sasa msomaji hapo nataka usome kama darasa la kwanza A.
ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani.
Maanake uende taratibu taratibu. Anasema kwa upanga wake mkubwa ulio na nguvu atamwadhibu Lewiathani.
Atamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini.
Sawa. Wa kwanza. Wa pili. Wa tatu.
Oh, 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 oh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Anasema wa kwanza ni Lewiathani, yule nyoka mwepesi anayewakilisha majini, anayewakilisha mashetani, ni mwepesi sana, ni sawa analeta upinzani, ni sawa analeta vita, lakini ni mwepesi.
Ndio. Lewiathani. Aya. Ndio. Ndio. Mwepesi. Ndio. Ndio. Mwepesi.
Ukitaja tu jina la Yesu, ukijenga tu madhabahu, anakukimbia moja kwa moja.
Ndio. Aya. Aya, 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 aya.
Oh, oh.
Huyo nyoka wa kwanza. Anasema wa pili ni Lewiathani, nyoka mwenye kuzongazonga.
Kuzonga zonga.
Hapa ndipo palipo na kazi. Huyu nyoka wa pili manake ni kuzongazonga. Kuzongazonga manake ni kukuzunguka zunguka.
Kumbe.
Kuzongazonga manake ni kukutingatinga.
Amen.
Kuzongazonga manake ni kukuletea masumbufu masumbufu.
Kumbe.
Kuna watu wamezongwazongwa na nyoka Lewiathani, nyoka wa pili.
Ni kweli.
Yaani unajikuta jaribu moja likiisha, hauchukui muda, kuna jaribu lingine linainuka.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Unaanza kupambana vita hii, haujaimaliza, kuna vita nyingine tena inainuka.
Amen. Hey. Oh, oh.
Ujue ni Lewiathani, nyoka mwenye kuzongazonga.
Asante Bwana.
Amekuzongazonga, hataki uwe na amani, hataki uwe na furaha, hataki uwe na mafanikio.
Ndio. Ndio. Aya.
Leo atachinjwa, atachinjwa.
Aya, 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 aya.
Nasema leo atakatwa.
Chinja, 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 chinja.
Amezongazonga biashara, atakatwa vipande vipande na biashara itaachiliwa.
Ndio. Oh. Ndio.
Amezongazonga watoto, nasema leo atakatwa, atakatwa vipande vipande, watoto wataachiliwa.
Anakatwa leo. Chinja, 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 chinja. Ndio.
Amezongazonga afya, nasema leo atakatwa, atakatwa vipande vipande, afya itaachiliwa.
Aya, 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 aya. Anakatwa leo. Ndio.
Oh.
Yaani unajikuta umekuwa ni mtu wa mapambano, unapitia jaribu fulani, halijaisha limeinuka tena lingine. Mara watoto wanaumwa, mara kazini kuna shida, mara kwenye miradi kumekuwa na changamoto.
Amen. Amina.
Yaani umekuwa ni mtu wa kuchanganyikiwa kimaisha. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Kumbe ni Lewiathani, nyoka mwenye kuzongazonga. Na watatu tunamwona ni joka aliye mkubwa, aliye na nguvu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Sasa kupitia ujenzi wa madhabahu Yesu Kristo, ghorofa tatu, ghorofa tatu, manake majoka yanachinjwa.
Ndio. Aya. Hapa hapa. Wewe.
Wa kwanza anachinjwa, wa pili anachinjwa, wa tatu anachinjwa.
Chinjwa, chinjwa. Achinjwe leo. Achinjwe leo. Achinjwe leo.
Kama ulizongwa zongwa, umekuwa ni mtu wa masumbufu, umekuwa ni mtu wa mawazo, huyo joka kupitia madhabahu, ukiangalia madhabahu, ukijiungamanisha na madhabahu, anakuachia moja kwa moja.
Ndio. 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 Leo leo. Ndio. Hapa.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Ndio maana unaona Mungu anamwambia Musa kwamba hawa nyoka kuwashinda ni lazima muinue nyoka ya shaba, manake ujenge madhabahu. Yeyote atakayegongwa na nyoka wa moto akiangalia madhabahu ambayo ni nyoka ya shaba, anapokea uponyaji, anapokea kufunguliwa, anapokea baraka, anapokea kuinuliwa, anapokea mafanikio.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Na ndio maana nasema na wanangomeni wote na wale wote ambao wanaofuatilia ibada ya leo, nasema kila joka, nasema kila nyoka aliyekuzongazonga, nasema kupitia upako, kupitia nguvu ya madhabahu ya Yesu Kristo, hao nyoka wote watafyekwa.
Wako hapa. Ndio. Leo. Lolote. Yoyote. Ndio. Oho. Ndio. Yes. Aya. Wanafyekwa leo.
Unaona kwenye ndoto, kuna wengine ni kwenye ndoto, unaota unakimbizwa na nyoka, unafukuzwa na majoka, kumbe wanazongazonga hatua zako, wanazongazonga miguu yako, usiwe na hatua.
Ndio. Aya, aya, aya. Ndio. Ndio. Ya. Oho. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo watafyekwa.
Wanafyekwa.
Kuna upanga wa Yesu utapita juu yao.
Fyeka wewe. Aya, aya, aya.
Nasema watafyekwa, watachinjwa.
Msako, msako. Wanachinjwa.
Kama huyo joka ameinua watu, watu wamekuzongazonga, watu wanakupiga vita, ofisini vita, mtaani vita, nyumbani vita, umekuwa tu ni mtu wa vita, unazongwazongwa.
Aya, aya, aya. Chinja, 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 chinja. Wanachinjwa. Ndio. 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 Ya. Aya, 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 aya.
Nasema wote wanaokupiga vita, kuna upanga unapita juu yao, watafyekwa.
Wote. Aya wewe. Chinja wewe.
Nasema watafyekwa, wataachia njia waliozongazonga njia yako ya kufanikiwa.
Wanafyekwa leo. Wanaachia leo. Chia, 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 chia. Chia, chia.
Nasema hivi, waliozonga Zonga ile njia ya kwenda kwenye hatima yako.
Wanafyekwa. Ndio. Ay.
Kuna watu njia zao za kwenda kwenye hatima zimesongwa songwa, hawaioni kesho, hawajui kesho itakuwaje, hawajui kesho itakuwa wapi.
Aya. Ndio. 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 Amina.
Kumbe njia imesongwa songwa.
Ay.
Nasema kila joka aliyesonga songa ile njia yako analeta upinzani, atafyekwa, atakatwa, ataachia njia.
Lolote. Ndio. Ay. Anaachia leo.
Na kuna watu wameshaanza kuiona njia ya kwenda kwenye utajiri.
Wewe. Chia.
Nasema ile njia ya kwenda kwenye utajiri, nasema ile njia ya kwenda kwenye cheo ilisongwa songwa, upati cheo, ilisongwa songwa, hauonekani tena.
Achia, Chia. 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 Ay. Ndio. Wewe.
Hiyo njia inaachiliwa, inaachiliwa.
Achia.
Na kuna watu wataiona njia, njia ya kwenda kwenye utajiri.
Ndio. Ndio.
Unatamani utajiri lakini haufiki, kumbe umesongwa songwa.
Ay. Ndio.
Kuna watu wa hatima yako, kuna watu wa hatima yako wamekamatwa, wameshikiliwa, machoka yamewafunga, yamewasongasonga, hawaji kwa wakati.
Wanakuachia leo. Asante Bwana. Ndio. Wanakuachia. Ay. Ndio. Ay.
Hayo machoka yatakatwakatwa leo, yatafyekwa leo.
Wewe. Yanakatwa leo.
Yule joka aliyesongasonga mtu wa hatima yako, nasema kila joka aliyesongasonga watu wa hatima yako anakatwa, anakatwa, atakatwa vipande vipande, atakatwa vipande vipande.
Jina la Yesu. Wanakatwa leo. Lolote. Ndio. Ay. Jina la Yesu.
Kuna watu.